Mheshimiwa Hokororo.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia hoja iliyopo mezani. Awali ya yote, napenda kutumia fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa bajeti hii ya kishindo, bajeti inayojielekeza katika kujenga uchumi ili kukabiliana na umaskini na ukosefu wa ajira. Hongera sana, na sisi Watanzania wengi tunaendelea kuwa na imani na wewe, unaendelea kuupiga mwingi. Mheshimiwa Naibu Spika, wananchi wa Mtwara pia wanaendelea kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais. Kwa uchache sana tumeziona fedha za serikali ya awamu ya sita kwenye maeneo mbalimbali. Uviko na elimu tumepokea bilioni 11, ukamilishaji wa airport ambayo sasa ndege inaweza kutua usiku bilioni 55, hospitali ya kanda bilioni 15, barabara ya kimkakati, barabara ya uchumi bilioni 268 na mambo mengi lukuki ambayo mazuri yametekelezwa na serikali ya awamu ya sita. Hivyo tuna kila sababu ya kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nijielekeze kwenye kuishauri serikali yangu sikivu. Kama ambavyo imeonekana kwenye bajeti hii, ina lengo pia ya kuongeza uzalishaji, na hapo naomba ni shauri kwenye eneo la uzalishaji. Mheshimiwa Naibu Spika, kama tunataka kuongeza uzalishaji, sisi wananchi wa mkoa wa Mtwara zao letu la biashara ni korosho kwa sasa mpaka pale litakapotokea mbadala. Sasa kwenye hili eneo kuna mambo kadhaa ambayo serikali lazima iongeze usimamizi ama iongeze misuli katika kuyatekeleza. Eneo la kwanza ni viuatilifu na pembejeo. Kwa sasa viuatilifu vya korosho vinaagizwa na vyama vikuu vya ushirika. Mheshimiwa Naibu Spika, kama ikiharibu kama ilivyo sasa, kwa miaka kadhaa tumekuwa tukiona viuatilifu vya korosho vinachelewa, lakini nimpongeze Mheshimiwa Bashe kwa mwaka huu, alituahidi mwaka jana kwamba itawahi kuja na kweli imewahi kuja, lakini imekuja kwa kiasi kidogo sana. Mpaka sasa tani 4500 iliyokuwa inasubiriwa ni tani 25,000, mahitaji yetu ni tani 45,000, lakini kuagiza vyama vikuu vya ushirika haviwezi, havina uwezo. Naomba jukumu hili lirudishwe bodi, na bodi likipewa hili jukumu linaweza kuwajibika, mkurugenzi atawajibishwa na bodi ya wakurugenzi itawajibishwa kuliko ilivyo sasa. Nadhani sheria namba 6 ya ushirika sidhani kama ina meno ya kuwajibisha vyama vikuu vya ushirika. Lakini eneo la pili, ili kuongeza uzalishaji, sheria ya export levy. Kwa sasa 50% inakwenda mfuko wa kuendeleza mazao, lakini 50% inakwenda mfuko mkuu wa serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sana, namuomba sana kakaangu Bashe, mpiganaji ambaye tunaamini atatuletea mapinduzi makubwa kwenye sekta ya kilimo. Asilimia hizi sasa irudi kwenye ile ya zamani 65% na iende bodi ya korosho ikatekeleze majukumu yale yaliyokuwa yameainishwa kwenye hiyo sheria iliyoanzisha, na ambayo ni kuhakikisha tunapata viuatilifu na pembejeo za korosho, kufanya utafiti, kupata miche ya korosho na kuhakikisha korosho tunatunza kwenye maghala yaliyo salama. Na Mheshimiwa Spika, nalisema hili kwa sababu gani? Hii export levy kwa sasa kule inakokwenda hatusemi kwamba itapotea, lakini tunajua wizara ina mzigo mkubwa sana, na kwa sababu sheria ya export levy ipo kwenye zao moja tu la korosho, je, itatekeleza yale matakwa? Ikitokea viwavi jeshi sasa hivi wizara inaweza ikachukua, irudishe kule bodi ya korosho, lakini wizara iongeze misuli ya kuisimamia ili kuona kwamba hiyo fedha inatumika katika kuendeleza zao la korosho. Na nimesoma hotuba ya Mheshimiwa Waziri wa Fedha na yale mapendekezo yake ya mswada kwenye finance bill inasema fedha hii kwa sasa itafanya kazi mbili tu, ya viuatilifu na utafiti. Hizi kazi zingine tatu zilizobaki nani atafanya? Kwa hiyo naomba turudi kwenye misingi ile ya sheria ya awali ikafanya zile kazi zingine ambazo tumekuwa tulizikusudia kwa mujibu wa sheria. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo lingine ni kuongeza thamani ya mazao.
Nimeiona bajeti ya Wizara ya Fedha imepata fedha nyingi maradufu kutoka bilioni 200 na mpaka 900 na ni fedha nyingi imeongezewa, lakini tuna sababu sasa ya kuhakikisha tunaongeza thamani ya mazao. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi naomba viwanda vya korosho vile vilivyokuwa vimekufa ambavyo vilibinafsishwa, wale wawekezaji hawajaanza kuvifanyia kazi yoyote, ninaiomba serikali yangu kupitia hazina, hivi viwanda sasa vipewe wawekezaji wengine ili vifufuliwe na viweze kufanya kazi yake, ili sasa tuweze kuuza korosho yetu ambayo itakuwa ina thamani kubwa, badala ya sasa kilo 4 inaingia kwa kilo 1, ambapo mkulima pia hayaonekani manufaa yake kama tutakuwa hatujaiongezea thamani. Mimi ninaamini kabisa kwamba bajeti ya kilimo imeongezwa ili kuweza kwanza kuongeza uzalishaji wa mazao yote ili yaweze kututosheleza sisi ndani ya nchi, lakini pia tuweze kupata fedha za kigeni. Sasa kupata fedha za kigeni hapa inatulazimu kwanza hiyo kuhakikisha viwanda vya ndani vinakuwepo na vinafanya kazi, lakini pili kuhakikisha tunayo masoko ya kuuza hayo mazao ambayo tutakwenda kuyazalisha, lakini tatu kuhakikisha tunayo miundombinu. Na hapa Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa nijielekeze kwenye eneo la miundombinu na hasa kwenye reli ya kusini. Mipango iliwekwa vizuri, lakini Mheshimiwa Waziri wa Fedha aje atuambie hapa, hivyo ule mpango wa maendeleo wa kusini Mtwara Development Corridor umefikia wapi? Naomba serikali ifufue huu mpango kwa sababu mle ndani kuna reli ya kusini, ile reli ya kutoka Mtwara, Mbamba Bay na matawi yake ya Liganga na Mchuchuma. Huu mradi ukitekelezwa, zile fedha zilizowekezwa na serikali kwenye bandari pale, ile bilioni 157.8, tutaona tija yake. Kwa sasa bandari ya Mtwara haifanyi kazi kwa sababu haijaunganishiwa. Ni muhimu reli ya kusini ya Mtwara Mbamba Bay ianze kujengwa, ifanye kazi, na pia itakuwa na maslahi mengine kule bandari ya Mbamba Bay kule pia tunaweza tukafanya biashara na jirani zetu wa Malawi, lakini tutaconnect pia na jirani zetu wa Msumbiji. Mizigo yote sasa itakuwa inakuja kupitia bandari ya Mtwara, na nafikiri tutaweza kusafirisha chuma na makaa ya mawe kama ambavyo ilikusudiwa kutoka awali, na hivyo vitakuwa vyanzo vya mapato vya uhakika kwa upungufu ambao tuko nao.
Asante Mheshimiwa Kororo kwa mchango mzuri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niunge mkono hoja.
Kengele ya pili.
Asante sana.
Asante sana.